Imekarabatiwa kwa hali ya juu. Boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula. Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome. Anapita pembeni kule Pacome Zouzoua. Aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi Kennedy Musonda anakataliwa. Bado shida iko pale pale Attohoula Yao kwa Asa na Mina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anaishi kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza. Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika. Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Simba walianzisha kona ya haraka na kupata bao la kuongoza, mpira ambao ulivuka katika eneo japo aliupiga kwa pembeni, alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis, pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kenneth Musonda. Kibu D, Kibu Denga, Kibu Denis Prosper, kazi nzuri ambayo ameifanya. Djigui Diarra akimwona Kibu Denis Prosper anaona kama mzimu hivyo kutisha unakuja mbele yake. Mashabiki wa Simba wamefurahi, mashabiki wa Simba wamechezika. Derby Day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo.
Simba wanajibu tena, Saido Ntibazonkiza weka mpira anakataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga, Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu. Fabrice Ngoma Luamba anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taburere, taburere, la la, Yanga 2 Simba 1,
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stephane Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mbuli ya tope, Aishi anaruka pasi na kwa
na wapo katika AFCON.
kama ambavyo Moses Phiri na Kennedy Musonda na wanatakiwa kuonesha.
Hakika mchezo wa mpira ule kwa Pacome Zouzoua, hao ni Ivory Coast. Ivory Coast ndio wenyeji kabisa wa AFCON. Aendelee kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Ameweka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stephane Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa, sisi sio visima. Wananchi Young Africans wanashangilia kwa nguvu, wanashangilia kwa nguvu, wengine watashangilia mpaka usiku wa manane. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Djigui Diarra anaonesha kichwa chake kwamba maarifa ni makubwa kwa wananchi, mambo ni mazuri. Stefan Ki Azizi anamwacha mbali Jean Baleke katika orodha ya upachikaji mabao. Alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi, Mtumbadi Stephane Aziz Ki, mwamba wa Waga.